Mambo yanaenda yanakuwa. Kwa mfano ule ni mfumo ambao unakaa na monitor mawasiliano yote, kwa maana ya kuangalia simu ngapi zimepigwa, SMS zimetumwa ngapi, miamala mingapi imekaa imepita. Bado kuna bado mahitaji mengine makubwa zaidi, kwa sababu simu za ngapi za nje zimeingia. Kwa mfano sasa hivi tunajaribu kuangalia, ukiangalia simu za nje sasa hivi watu kupiga nje ama simu kuingia za kutoka nje zimepungua. Watu wanatumia Skype, wanatumia WhatsApp call, wanatumia njia nyingine. Kwa hiyo hiyo nayo imeathiri sana yale mapato ama volume ya simu ambazo zinapigwa. Sasa lazima tuwe na mifumo ambayo nayo sasa inaweza ikaangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo mwingine ni kukaa na kuangalia
Hilo lipo kwenye meza yako tayari?
ni vitu ambavyo vinatafakariwa, lazima mkae mkakae mliangalia na kujisikia na kulifanya. Wanalijadili liko ndani ya taasisi, lakini tunajaribu kuangalia vile vile, kwa mfano hawa wasanii nyimbo zao zinazopigwa maredioni na kwenye television. Kuna mfumo ambao tunaweza tukakaa tukaangalia, ukipiga nyimbo kadhaa za msanii fulani, ile royalty yake, mrabaa wake unaweza kuja kulipa namna gani. Kwa hiyo tunaweza tukaweka, vijana wetu watengeneza mifumo sasa hivi, wala mtahitaji kukaa na kugombana. Wewe mwisho wa mwezi naambia bwana, umepiga nyimbo za msanii huyu kiasi hichi, zilikuwa kwenye redio kiasi hichi na nini na nini, kwamba mrabaa wake huu hapa, na wewe unatakiwa ulipe kiasi. Lakini tunajaribu kufuatilia kuweka tena mifumo mingine ya kuangalia kitu gani kinachoongelewa kwenye mitandao na hii vitu vingine, kuhakikisha kwako nao tunaweza tukawa tunabaini hizi lugha za matusi, kejeli na nini za utapeli, kuhakikisha kwamba nazo tunaweza tukazibaini, ama hizi message za kitapeli zinazotumwa jinsi gani tunaweza tukazipunguza kwa kupitia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kadri tunavyokwenda, mahitaji ya TTMS wakati ule yalikuwa hayo, lakini sasa lazima tuangalie tena vile vile na kuwa na mifumo mingine ambayo sasa tunakabiliana na changamoto mpya zinazojitokeza. Mimi natamani sana kuona sasa pamoja na hizo measures ambazo tumezichukua za kudhibiti matusi, uzushi na kejeli kwenye mitandao ya simu, tunaweza tukawa na mifumo ambayo inaweza ikafilter kwamba likisema neno fulani hivi inaweza ka block hiyo message wala usiipate wewe. Ikawa tunapopunguza hizo message nyingine za kitapeli, wakati na sisi tunahangaika sasa na haya mengine katika mitandao ya jamii ambayo yanaendelea katika hii mitandao mingine ambayo nayo yanahitaji utaratibu wake tofauti na hii ambazo za kampuni za simu.
Kampuni za simu zinatakiwa zijisajili katika soko la hisa, lakini kuna shida.
Yes. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu. Sheria inasema kwamba kampuni zinapaswa kujisajili katika soko la hisa. Kuna baadhi zimefanya na kuna baadhi bado hazijafanya, na sisi ni wajibu wetu kuendelea kuzikumbusha zile ambazo bado hazijaingia ili kuweza kutimiza hilo takwa la kisheria.